Bwana, nipo katika kiwanja kimoja kinaitwa Platinum Park, maeneo ambayo ya bata fulani hivi. Hapa kuna mashabiki wa Simba na Yanga, na leo tumeshuhudia raundi ya kwanza ya ligi kuu VPL kimalizika, Yanga wakiwa hawajapoteza hata mchezo mmoja, lakini pia Simba mechi inaendelea pale, mechi ya kimataifa wakiwa wamepoteza bao moja. Hapa nipo na katibu wa tawi la Yanga, atazungumza kwanza kwa uchache, ameitazama vipi mechi ya wapinzani wake kabla hatujakwenda kwenye klabu husika ya Yanga. Brazo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Msangi, katibu wa tawi la Yanga Airport.
Kwanza umeitazama vipi wapinzani wako kwenye mechi ya kimataifa mpaka sasa wamepoteza kwa goli moja? Unaitazama vipi Platinum?
Platinum sio timu ndogo, ni timu nzuri sana. Platinum sio timu ndogo, ni timu nzuri sana na watabiria ushindi mechi ya leo, na sio ushindi tu mechi ya leo, yani wanawatoa Simba katika raundi hii ambao wamekutana nao raundi ya pili ya mashindano haya ya klabu bingwa Afrika.
Lakini wakiwa nyumbani kwao wameshinda bao moja na sasa wanategemea raundi ya pili kuja Dar es Salaam. Unavyoijua Simba kwa mechi kama hizi za kimataifa, wewe unaizungumziaje Platinum hii unayoiona?
Tatizo mechi za klabu bingwa ni tofauti na ligi ya Tanzania au na ligi ya duniani kote. Hii ni mechi ya matokeo. Kama unakumbuka, Simba walienda kupata matokeo Nigeria, wakaja Dar es Salaam wakasare, lakini wamevuka raundi. Na hii ni mechi ya mipango. Mechi zozote za klabu bingwa, mechi mbili, sio raundi hii kwamba umeingia kwenye qualifying. Hii ni mechi za mashindano, ni mechi za mtoano. Hii unaangalia umepata nini. Ninaamini kabisa Simba biashara yao hapa ndio imeshakwisha kabisa. Hawa washikaji wana goli moja kwao, wanakuja hapa wanasare, wanaendelea pia.
Sawa, sasa turudi kwenye ligi kuu VPL. Nyinyi kama Yanga mmetoka mmeanza ligi mpaka hivi leo hamjapoteza mchezo wowote. Nini siri ya mafanikio mwaka huu? Mnaonekana kuonekana na kikosi bora kabisa.
Ndugu mtangazaji, kiukweli kabisa Yanga kukosa ubingwa miaka mitatu ni pengo kubwa sana, ni maasiliko makubwa sana. Mwaka tumejipanga. Kwanza kabisa pongezi za Yanga kufika hapa, tunawashukuru GSM. GSM wamefanya vitu vikubwa sana, wametusaidia sana, wamefanya usajili wa kutisha, na sio hii raundi ya kwanza leo tumemaliza bila kufungwa. Tutamaliza ligi ya Tanzania bara bila kufungwa, sio raundi ya kwanza. Tutamaliza ligi ya Tanzania bara bila kufungwa. Na mimi nilikuwa naomba tu hivi vitu havipo kwenye rekodi ya TFF na havipo kwenye mazingira, lakini sasa hivi Yanga kama inaenda kucheza Mbeya, tungeomba timu za Mbeya zicheze kikanda, Mbeya City, Prison na mtu mwingine wowote washirikiane kucheza na Yanga. Tukienda kucheza kanda ya Ziwa, timu za kanda ya Ziwa zishirikiane kucheza na Yanga. Tukienda kucheza Dar es Salaam, Simba, JKT Ruvu, KMC pamoja na Azam washirikiane kucheza na Yanga. Lakini timu moja moja hizi kutuweza sisi.
Bwana, bado niko na binti hapa mrembo kama unavyotazama, niko na mrembo fulani hivi kutoka kwa wananchi pale Jangwani. Acha na yeye atuambie kwanza. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Sekela Mwakajumba.
Dada, tumeona kama vile una furaha. Ipi furaha yako kubwa?
Furaha yangu ya kwanza, Arusha tumempiga mtu tatu na Mbeya tumempiga mtu tatu. Kwa hiyo tuna furaha, tunaonyesha kabisa baba ameenda kazini, mama kaenda Zimbabwe kudanga. Baba kaenda kazini, mama kaenda Zimbabwe kudanga.
Bwana, kama unavyosikia mtazamaji wa J19 anakwambia baba ameenda kazini, mama ameenda kudanga Zimbabwe. Kama tulivyoanza tumeanza na wale kutoka Yanga, lakini sasa tuko na mdau wa Msimbazi na yeye atuambie amekipokeaje kichapo hiki kutoka pale Platinum. Gazo, anaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Isa Hamisi. Kwa kweli mchezo wa leo tumepoteza game ugenini. Naamini wachezaji wetu wa Simba wamecheza vizuri, wamepambana. Mistake imetokea moja, tumeingiza goli moja Platinum. Naamini wakija Platinum Tanzania tutafanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani na tutashinda na tutavuka hii hatua tuliyoweza kufungwa leo goli moja kule ugenini.
Unafikiri Simba leo ilikosea wapi mpaka imeshindwa kupata matokeo mbele ya Platinum ambao wameonekana wepesi kabisa kwenye mchezo wa leo?
Nafikiri ni mistake moja tu ya kimchezo. Ukifanya kosa moja unaadhibiwa. Kwa hiyo ni mistake moja tu ya mchezo ambayo imetokea, tulifanya kosa moja tumeadhibiwa. Kwa hiyo tunajipanga vizuri kurekebisha kosa tuliolifanya leo. Tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa nyumbani, tutashinda.
Mechi yetu ya marudio.
Tunaona ndugu zako wananchi wanasherekea baada ya kumaliza raundi ya kwanza bila kupoteza mchezo wowote. Sasa na wewe umetoka kimataifa unarejea ligi kuu, nini ambacho unakuja kukifanya?
Kwa kweli mimi kwa sababu kuangalia hao ambao wanacheza utopolo Ndondo Cup na mimi nacheza ligi mbili, ligi ya mabingwa, nacheza ligi ya nyumbani, siwezi kuangalia sana wanacheza ligi moja ya Ndondo Cup huko, ndio maana wanashangilia. Hawana uwezo wa kwenda kucheza kimataifa. Wangekuwa na uwezo wa kucheza kimataifa wangeweza kushangilia. Hawana uwezo, ndio maana wanashangilia mechi ambazo wanacheza Simba za kimataifa. Wangekuwa na uwezo wangecheza, lakini hawana uwezo, ndio maana wanashangilia mechi za kimataifa wanazocheza Simba. Narudi nyumbani kama kawaida yangu, natetea kombe la ligi kuu Tanzania bara. Msimu huu nachukua tena mara 4 mfululizo. Kwa hiyo hawa mimi siwezi kuwasikiliza kwa sababu ni utopolo, kazi yao ni kupiga kelele, timu nyingi washazishangilia. Kwa hiyo mimi siwezi kuogopa utopolo, nishawazoea hawa utopolo.
E bwana, kama unavyoshuhudia hili ndio shangwe na vibe la wananchi linalopigwa ndani ya Platinum Park. E bwana, leo pamekuwa na amsha amsha kweli kweli, na hii yote inachagizwa baada ya kupata matokeo mazuri kwa upande wao, lakini pia baada ya Simba kupoteza pale mbele ya Platinum. Kwa hiyo mimi na wewe letu jicho tu kutazama na kushuhudia mechi hizi zinazokuja. Endelea kuwa pamoja nasi J19 kupitia YouTube, usisahau kusubscribe, ndio chaguo lako kutazama kila kitu kuhusu michezo. Chao.